Leo tumekuja kanisani, hata ingawaje wamejaribu kufunga barabara, wamejaribu kupanga vijana ati walete fujo. Mimi nawaambia hawa waungwana, safari ya kuhakikisha ya kwamba hustler, mtu mwenye hana kazi, yule wa biashara ndogo, yule mkulima mdogo, safari ya kuhakikisha ya kwamba tumewaweka katikati ya mipango ya serikali haiwezi kusimama. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hawa wa jamaa ya kwamba we have made a decision and we are not going back and we will not retreat and we will not surrender because we are determined to change the destiny and the fortunes of ordinary citizens of our republic. Watu wa Kieni, mnasema hii safari tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja. Nimewaambia safari hii hatuwezi kuongea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Kwanza tutaongea mambo ya mtu ambaye hana kazi. Kwanza tutaongea mambo ya mama mboga, mpaka apate pesa ya kufanya biashara, apate mahali ya kufanya biashara, mkulima apatiwe vile anaweza kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yake na kuwe na soko ya sawasawa, ndio tutaongea mambo hiyo ingine. Na hatuwezi kurudi nyuma, my friends, mjipange. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kieni, mtarudi nyuma? Mtarudi nyuma? Kieni ni Hustler Nation. Hebu nione wale wanasema Kieni ni Hustler Nation.